Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Navy Kenzo wameweza bwana kutia neno kuhusiana na kitu ambacho kimeweza kutokea siku ya jana kule Mbeya, kitendo cha watu wa Mbeya, mashabiki wa Mbeya kuweza kumkataa Zuchu kwa kumrushia machupa, makopo, mashati, mandala, maviatu, mamikanda pale jukwaani na kusababisha Zuchu akatae kuimba na kutoka pale uwanjani.
Wauni! Kwa nini mnarusha vitu juu ya stage sasa? Ukorofi wao huko. Kwa nini mrushe vitu juu ya stage? Kwa nini mrushe vitu juu ya stage yani?
Sasa Navy Kenzo amekuja hapa na kuandika kwamba sema Mbeya nyie ni wanangu sana, sema Mbeya nyie ni wanangu sana, ila mlichofanya kwa Zuchu ni ushamba isee, issue haijakaa kismart. Alafu akaweka emoji za kunyosha mikono juu. So wanasema sema Mbeya nyie ni wanangu sana, ila mlichofanya kwa Zuchu ni ushamba, issue haijakaa smart. Unaona bwana. Sasa baada ya kuwa ameandika hivyo, kaja akasema kwamba huo ni ushamba huko ushamba ni mwingi, kwa sababu kwamba Tanganyika ina majiji mangapi? Yasa kwamba linaweza kuwa jiji na kukawa na washamba, kwa sababu kwamba sio washamba anavaa kama anaenda kwamba sio washamba anavaa kama anaenda kuoga, manake nini? Mbona Shishi anavaa vizuri tu? Sasa kwamba P Diddy leo kapumzika, Zuchu kaingia trending sasa, kwa sababu kwamba hapoi ya boy, kwa sababu kwamba msitupangie bwana, kwa sababu kwamba ubaya ubwela, kwa sababu kwamba hakunaga Moisa mshamba, kwa sababu kwamba washamba halafu wajinga wakubwa duniani, kwa sababu kwamba sasa hivi ndo nini, kwamba sasa hivi ndo nini ni ujinga, yani roho mbaya. Kama unajua humpendi usilipe kiingilio, kaa zako kwenu na chuki zako, kwa sababu kwamba Suni watamfanyia hizo kwamba Suni watamfanyia hizo. Haya bwana, kwa sababu kwamba binafsi sijapenda kabisa. Huyu akasema kwamba ushamba tu, kwa sababu kwamba akapigiwe kwamba akapigilwe mwaka stage. Akasema pia kwamba sio ushamba, Mbeya hakuna unafiki, kama hawakuelewi wanakuonesha tu. Kwa sababu kwamba washamba sana hao, kwa sababu kwamba anamuumbua Siji Muuni, kwamba anamuumbua Siji Muuni, lakini anasema kwamba alikuwa anamaanisha kwamba anamuimbia Siji Muuni. Akasema kwamba hawakumpenda labda. Huyu akaja akasema kwamba bado una sofa chafu ndani kwako. Okay. Kwa sababu kwamba English please help us, kwa sababu kwamba atoke hajui kwamba atoke hajui Nevi kwamba yule Zuchu ni dada yako. Okay. Kwa sababu kwamba kwa kweli ni ushamba mtupu, kwa sababu kwamba what this person trying to say please. Yakasa kwamba kama hawakutaki hawakutaki tu. Kwamba watu wa Mbeya huyu hapa anasema sio wanafiki. Kama hawakutaki hawakutaki tu, kama wanakutaka wanakutaka tu. Unaona bwana, sio ndio hivyo? Huyu akaja akasema pia kwamba washenzi kabisa, kwa sababu kwamba hivi umesikia kuwa demu wa P Diddy au Huyu akaja akasema kwamba si hauji, kwa sababu kwamba pesa inatafutwa hapo, mapenzi ya mtesa, kwamba mapenzi ya mtese, mashabiki wa mtese, he, mbona hivi lakini njoo Zenji ndo kwenu. Kwa sababu kwamba we tulia tu, wanajua haiwezekani kila mwaka wawe wanamfanyia yeye tu. Kwa sababu kwamba tangu lini Green City tukawa na urafiki na watu hatuwajui. Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ni nini wamemrushia jamani, wasirushe jiwe. Kwa sababu kwamba sasa kama mtu hawamkubali ulitaka wafanyaje? So ndo hivyo. Yakaja akasema kuna kasiasa fulani hivi Mbeya wanako dhidi ya Wazanzibar, ila ni ushamba tu. Yakaja akasema pia kwamba Wanyakyusa wako sahihi, huwezi ukaimba nyimbo ya wanawake kwa wanaume. Na huyu akaja akasema kwamba shida hawakumwalika Rayvanny kwa sababu kwamba watu wa Mbeya Fiesta hawaziwezi hawa, kwa sababu kwamba kumeanza kuchangamka, kwa sababu kwamba unatuhitaji wahuni, kwa sababu kwamba Wanyakyusa akili zao bwana, kwa sababu kwamba unaimbia wahuni siji. Kama mnakumbuka kwenye festival iliyopita Mbeya, Zuchu alimpiga mshikaji fulani hivi na Mike, ndo wameamua kulipa kisasi. Kwa sababu kwamba kosa kwa nini awaite fans wake wahuni? Kwa sababu kwamba shida ilianzia kwenye wimbo wa Siji, alafu wote ni wahuni. Sasa kwamba Zuhura ana kiburi sana, yani awadindie wahuni hawakutaki. Huyu akaja akasema pia kwamba why passing around in my interview. Huyu akasema kwamba she panicked. Huyu akaja akasema pia kwamba Mbeya bwana, sasa na yeye kwa nini awaite wahuni ndo nini? Ila Mbeya bwana wewe, wawe makini napo wasanii wamevurugwa sana. Hii sikosei, inatokea mara ya pili, sio vizuri aisee. Kwa sababu kwamba bangi wanazovuta watoto wa Ilolo, Mafiati, Pambogo, Mama John sio salama. Kwa sababu kwamba wahuni washalewa bangi, wanataka burudani, yanaleta maji ya mdimu. Umesikia kuna wauni unawaimbia sije, kwa sababu kwamba watu wana dhambi sana aisee. Huyu akaja akasema pia kwamba wamezingua bwana, kwa sababu kwamba ila Mbeya aibu naona mimi.